Tungependa sasa kujua kwa Kiswahili fasaha huyu kigogo ni nani, maana yake ni nini?
Maana ya kwanza ya neno kigogo ambayo mtu yeyote wa kawaida kumuuliza, Mswahili wa kawaida kumuuliza, atakwambia kigogo ni kipande cha mti, kipande kizito cha mti ambacho kimekatwa kutoka kwenye mti mkubwa, ndio kigogo.
Mm.
Au hata ikiwa ni mti mkubwa ukakatwa ukawa na kipande cha mti huo, ndio kinaitwa kigogo.
Mm.
Lakini ukienda mbali zaidi, wanakwambia kigogo kama kilikuwa na matawi matawi, lazima upogoe matawi yale, kibakie tu kingii ya mti ambayo lazima iwe na sifa ya uzito, ndio tunasema kigogo. Hiyo ni maana ya kwanza ya kigogo. Lakini Waswahili wakijiongeza wakawa na maana ya ziada ambayo imepata mashiko na hata kwenye kamusi zetu imeingia, inafahamika maana ya kigogo kwamba ni mtu mwenye madaraka katika serikali, taasisi hiyo ya binafsi ama taasisi ya umma, ambaye ana madaraka makubwa, kikubwa, naye pia ni kigogo.
Mm. Mm. Mm.
Na hii maana nasema imechukulia kwenye maana ya msingi ya kigogo kwa sababu wamechukulia tu ile maana ya uzito kwamba kigogo, unapopata picha ya haraka haraka ukiambiwa kigogo, kile cha mti aghalabu lazima kitakuwa ni kizito, ni kipande cha mti ambacho kimeshiba kinene, kizito.
Mm.
Kwa hivyo sasa ile maana watu wakahamishia maana ile kuja kwenye cheo cha mtu serikalini ama sehemu nyingine yote ile.
Mm.
Kwa hivyo na yenyewe kigogo kwa maana ya mtu mwenye cheo mahali popote pale ni Kiswahili sanifu.
Kuna huyu kigogo wa Twitter, kuna mtu anajiita kigogo, labda pengine sasa mnahisi ni kwa nini aliamua kutumia neno hilo?
Hapo unajua ni kila mtu na hisia zake, mtu anahisi tofauti tofauti.
Eh, eh.
Kwangu mimi nahisi labda ni ametumia uficho tu wa kwamba asifahamike kwamba ni nani anayetoa taarifa hizo. Hiyo ni moja maana ambayo kwangu naweza kufikiria hivyo. Lakini nyingine pia inakwenda kwenye ile ya kujifanya mtu ambaye anaweza kupata taarifa za watu ama taasisi, watu tofauti tofauti. Sasa hiyo inaweza akajikuta kwamba na mimi stahili kuwa kigogo, na kwa kufikiria tu sasa hii wala haiko kwenye kamusi wala ni yangu binafsi nimeizungumza.
Mm. Mm.
Inawezekana ni hivyo naofikiria mimi, lakini mtu mwingine yote kimuuliza anaweza kukwambia, na labda yeye mwenyewe kigogo umeona pia angeweza kueleza kwa nini anajiita kigogo.
Mm. Ni ngumu sasa, unamuonaje wakati wa hujui?
Ndio hapo sasa, ndio maana nikasema hapa tunasema kwa hisia tu, mimi namodhani kwamba nilivyo na amejibu. Na sana mimi ambacho ungeniuliza kwamba kati ya hizo maana mbili ambazo nilikuwa nafikiria ipi unaona ina uzito zaidi, hii ya kwamba kujificha tu asifahamike, labda ndio maana akaamua kutumia kigogo, kwa sababu kigogo ni kwa maana nyingine ni kitu tu ambacho kipo hapo, hakina uhai, ukiacha maana zile ambazo tunasibisha na uzito wa jambo kama ambazo Waswahili wametumia mpaka ikafikia kwamba kigogo ni mtu mwenye cheo, alafu kigogo kingine inabakia maana ile ya kitu unachokiona kwenye uzito.
Pengine sasa neno kigogo kwenye hizi, tukija kwenye maana hizo mbili ambazo umenipa, haiwezekani kikaa kitu kirefu, labda mtu mrefu au hiyo gogo likawa refu, ni lazima kiwe kipande kinene alafu kifupi.
Sifa mojawapo ni hiyo ya uzito.
Eh,
Inawezekana kwa sababu kwenye kamusi yetu tumesema ni kipande cha mti ambacho kimekatwa kutoka kwenye mti mkubwa, ama mti mkubwa wenyewe umekatwa, lakini sifa ya uzito lazima iwepo.
eh,
Inawezekana ikawa ni kirefu, lakini sifa ya uzito ipo, lakini kidogo.
eh,
Lakini ile sifa ya urefu tu kwamba kigogo ni mtu mrefu ama kitu kirefu hakina sifa ya uzito, hapo kigogo hakipo.
mm,
Ile dhana ya uzito lazima iwepo, kipande cha mti lakini sio kizito. Kwa hivyo hii sifa ya urefu tu bila uzito kuwepo au unene na uzito, nadhani ni vitu vinaweza kubebwa na maana moja. Kwa maana kama ni kizito maana yake kitakuwa na unene, na kama ni kinene maana yake kitakuwa kizito.